Tujenge masoko, Kenya isonge mbele. Mbali na hiyo mambo ya masoko, vile vile tumekubaliana na hao wabunge wenu, na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Laikipia, mumenipatia wabunge ambao ni waaminifu, wabunge ambao wanajali maslahi yenu. Kila mara hawa wabunge wenu wanakuja kuniuliza barabara, wanakuja kuniuliza soko. Hii soko kwanza ilichelewa kidogo, huyu Wachira karibu aniletee tabu. Hiyo kazi yote mimi nataka niwaeleze. Tumekubaliana ya kwamba university yetu ya Laikipia tuko na watoto wengi, tunajenga hostels ya watoto 2520 pale Laikipia. Tunajenga hostels katika KMTC yetu hapa Nyahururu. Tunajenga hostels kwa TVET zote tatu, ile ya Laikipia East, ya Laikipia North, ya Laikipia West. Tuhakikisha kwamba watoto wetu wakienda pale wanasoma mahali kuna taratibu na kuna mahali pazuri pa kuishi. Tumeelewana ndugu zangu watu wa Laikipia? Laikipia hoye! Rumuruti hoye! Tuendelee na kazi, sio? Mnasema tuendelee na kazi? Sikizeni bwana. Si mnajua, si nyinyi ndio mlinipatia kazi ya kuwa rais? Si tulikuwa na maagano? Si mliniambia nishughulikie kilimo? Si mliniambia nishughulikie masomo ya watoto? Si mliniambia nijenge barabara? Nipange mambo ya hospitali? Nipange mambo ya masoko? Si 2027 next year si mimi nitakuja na rekodi yangu hapa? Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia, hapa Laikipia, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anakuja na kazi yake? Si kila mtu anakuja na mpango yake? Kama mtu hajafanya kazi si aende akiendanga? Ama namna gani mnasemaje watu wa Laikipia? Neguo kana tiguo? Tuko pamoja? Hebu nione wala anasema kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi yake. Namna hiyo. Najua kuna watu wanazurura huku hawana, hakuna kazi wamefanya, hakuna mpango wako naye. Mtakuta tu watakuja hapa, watakuja kuambia oh, Kasongo, one term, must go. Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa hapa Laikipia, Kasongo anaweza kujengea barabara? One term itakusaidia na nini? Hiyo mambo ya must go itakusaidia na nini? Mimi nimewaambia hawa jamaa, wacheni upumbavu, wacheni ujinga, tafuteni akili. Wewe, mimi nimejenga soko hapa Rumuruti. Wewe kuja ambia hawa watu utafanya nini? Barabara ndio hiyo mimi najenga, sema yako. Hiyo mimi nafanya mambo ya stima, sema yako. Ile maneno ya kupanga mambo ya affordable housing, kupanga ajira ya hawa vijana, sema yako. Wachana na fitina, wachana na ukabila, wachana na chuki. Panga maneno, hawa wananchi wako na akili, watajua nani yako na mpango, nani hana mpango. Ni kweli ama si kweli, my friends? Tunaelewana? Wale jamaa story yao ni mambo ya bure. Kazi yao ni ukabila, kupanga chuki, kugawanya watu, hawana mpango, sera hawana, maono hawana, hawana chochote. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Laikipia, si nyinyi ndio mtaamua? Kwani kuna watu wataletwa nje? Si nyinyi ndio mtaamua mambo ya Laikipia? Mimi nauliza, nani anaamua maneno ya MCA? Nani anaamua maneno ya mbunge? Na ya governor nani anaamua? Na ya senator nani anaamua? Na rais nani anaamua? Si nyinyi ndio mnaamua? Kwani kuna watu watakuja kuwaamulia? Na nyinyi si mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Ama mnasemaje watu wa Laikipia? So kuna wengine, unajua kuna watu wamekuwa hii uongozi miaka 40. Niliuliza mwingine juzi, wewe umekuwa miaka 40 uongozini, wapi kazi yako? Hapa Laikipia hajajenga kanisa. Hapa Laikipia hajajenga hata darasa moja ya shule. Hapa Laikipia hajui barabara inajengwa namna gani. Yaani mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, mpango na sera na ajenda na hata akili. Salale. Laikipia hoye! Laikipia hoye! Mnasema tuendelee na kazi. Mimi nipange barabara, tujenge soko, tuunganishe stima, tuweke amani, tupange mambo ya affordable housing, tupange ajira hawa vijana.
Tupange SHA mlipiwe, kila mtu alipiwe hospitalini. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee? Kwa hivyo Laikipia mnasema aje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Harambee! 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 Ala, kwani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, bas mimi niko hapa na muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya.
Pia hoye! Rumuruti hoye! Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma?